Mtazamaji, unapomwangalia Dalmus Sakali, bila shaka ambaye ndimi mwasilishaji wa kipindi hiki cha West TV Staftahi, huenda usijue kwamba nini ipo nyuma yangu, huenda usijue safari yangu ilikuwa vipi kabla ya kuweza kufikia kiwango hiki. Huenda ikawa tu mtazamo sema huyu mtangazaji basi maisha yake inaonekana amekuwa shwari, maisha yake inaonekana amekuwa laini kweli kweli, lakini kila mtu ana story, kila mtu ana hadithi nyuma yake. Na ndio maana wakati mwingi mimi ninapokutana nawe ambaye umesononeka, umekata tamaa, umeweka mkono wako mashavuni, umejihurumia kweli kweli, siku zote mimi hukueleza kwamba maybe you never know, maybe ile ambayo unadhani ndio taarifa yako kuu, kwa mwingine anakuambia hilo dogo, mimi nimepitia makubwa hata zaidi. Kila mtu ana story, kila mtu ana hadithi. Kwa hivyo usiruhusu stori yako ama hadithi yako iweze kuwa kizingiti kwa ukuaji wako na wewe kuweza kusonga kutoka hatua moja hadi nyingine. Usiruhusu. Mtazamaji, natumai mambo mazuri. Karibu katika sehemu ya Gumzo la Siku kila Jumatano, kama sio masuala ya kijamii, kama sio mimi kukuletea masuala ya uhalifu, masuala ya mimba za mapema, masuala ya maadili kijumla katika jamii, masuala ya familia, malezi, masuala ya ndoa na kadhalika. Kando na hilo, tunapiga balance. Wakati mwingine nakuletea tu mtu aje atueleze tu story yake ilikuwa vipi, akituambia safari ilikuwa vipi na sasa hivi amefikia upeo gani, ili kuweza kukupatia motisha ewe mtazamaji ambao unatazama pale unahisi kwamba mambo yamefika mwisho kabisa, unahisi kukata tamaa. Karibu, ninaye Daktari Simiyu Kennedy. Daktari Simiyu Kennedy ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kibabii akifunza masuala ya wanahabari na masuala hayo yanayohusiana basi kwa ufupi journalism and mass communication, na kando na hilo masuala ya Kiingereza hivi na literature namna hiyo, na naambia kwa pale kwamba ameweza kuiva kweli kweli. Atakuwa anatueleza tu safari yake ilikuwa vipi hadi kuweza kufikia kiwango hiki. Anytime I meet anyone who is Dr. Someone, I always say salute, salute.
Thank you. Nashukuru sana.
Si wote wanafikia kiwango hicho bana.
Aha.
And especially when still as young as you are.
Oh, really? Am I young? Mi si mdogo vile labda.
Kila unakula ndio utaniambia chini ya maji baadaye.
Sawa sawa, labda nakwambia.
Karibu mtazamaji, naitwa Dalmus Sakali. Nipate Twitter @Dalmondo, Facebook ukurasa Dalmondo, Instagram Sakali Dalmas, na usisahau vile vile upande wa YouTube Dalmus Sakali, subscribe tuweze kupiga gumzo zaidi. Na usisahau vile vile West TV kirasmi unatupata Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV, Instagram info.westtv, YouTube West TV Kenya. Karibu sana Daktari Simiyu katika kipindi hiki.
Nashukuru sana.
Hali vipi lakini?
Ah, hali shwari. Nashukuru Mungu niko salama.
Aha.
Mhm.
How does it feel to be Dr. Someone? Some of us hata tujafika Mr. vizuri vizuri, lakini kiburi kinatusumbua kweli kweli. Sasa hii daktari, how do you feel?
Ah, kawaida. Ni hiyo ni title tu, lakini bado unabaki yule yule.
Nasikia mtu akakuita bila hii doctor unanungunika sana. You really worked for it and you're like, mbona mtu hataki tu kunipea my title jamani?
Kwa wengine kuna shida. Usipoitaja mahali mtakosana vibaya.
Yes. Na wewe?
Lakini mimi hiyo ni title kule kule tu kazini, ni kama vile unaweza itwa manager. Yeah, hiyo ni ya kule katika chuo kikuu. But huku nje kawaida niite jina lolote.
Aha. Aha.
Yeah, sina shida mimi.
Brother Simiyu.
Hivyo hivyo, pastor nani, niko sawa na lolote ile.
Karibu sana daktari katika kipindi hiki cha West TV Staftahi.
Nashukuru sana.
Mara yako ya kwanza hapa?
Ah, ni mara yangu ya pili sasa.
Mara yako ya pili eh?
Yeah,
Bila shaka tutakualika zaidi na zaidi tukizungumzia masuala mbalimbali.
nashukuru kabisa.
Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii, nafundisha journalism and mass communication. Yeah. Sasa hayo ndio sana sana hufanya.
Asante kwa talanta nzuri unatupatia mtazamaji. By the way, huyu alikuwa mhadhiri wake Samuel Munai, huyu mmoja ambaye siku hizi anajitwaka twaka hapa kwelikweli, akitueleza vile ameiva masuala ya michezo na kadhalika. Siwadanganya ati aliiva kivyake vyake. Hawa ndio watu ambao wamekuwa nyuma yake kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa jinsi alivyo sasa hivi Samuel Munai Oyondi.
Ni ukweli eh?
Kweli kabisa, mwanafunzi wangu huyo.
Bila shaka nakumbuka wakiwa hapa na Bingwa Kuria wakati fulani. It was a good team.
Aha, nashukuru.
Of course you have some nice products pale.
Na Ndemu pia ni mwanafunzi wangu.
Naam, yeah, naambiwa kwamba na Demo Barasa ambaye ni bila shaka programs manager wetu hapa, vile vile ni mwanafunzi wako.
Yeah.
Naam, sasa tuzungumzie Dr. Simiyu. Kabla uwe Dr. Simiyu, ukiwa mtoto Simiyu, ulizaliwa wapi, kulelewa wapi? Tuzungumzie ule utotoni kidogo.
Utotoni. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma katika kijiji cha Sikhendu, sub county ya Kimilili, wadi ya Maeni. Nilizaliwa kule, nikalelewa kule katika primary school, Sikhendu Primary School, lakini nikafanya katika darasa langu la 8 katika shule ya msingi ya Kamkuywa Primary School. Kutoka pale sikuenda mbali, niliingia Friends School Kamusinga. Friends School Kamusinga na nyumbani ilikuwa ni kutembea tu. Yeah, so pata kuweza kupanda gari kuelekea shule kama wenzangu, sikuwa na ule sikuweza kupanda gari.
Hiyo
Sasa sikusikia ule uzuri wa kupanda gari ukienda shuleni.
utamu. Naam, naam.
Ningeomba baiskeli ya jirani na niombe mwenzangu anibebe mpaka kwa gate. Nikifika gate anarudi baiskeli, mimi naingia shuleni. Siku ya kufunga, mimi ni yule yule moja kwa moja mpaka nyumbani.
Ukitumia vya Musa, unajua tunaita hivi vya Musa akikata Red Sea, mtu hapa na hapa.
Zile hiyo sasa.
Aha.
So nilikuwa hapa na pale mpaka wapi nyumbani, na hivyo ndio ilikuwa maisha.
Naam.
Hivyo basi mimi naweza sema nimekuwa mtoto wa kijiji. Tauni yangu kubwa niliyoenda toka primary mpaka secondary ni Kimilili.
Naam, naam.
Yeah. Sasa mimi kwetu tumezaliwa tuko 10. Niko na dada wanne na kaka watano. Yeah. So wazazi wangu pia walijaribu kutuweka sisi zote shuleni. Nashukuru Mungu kwa sababu waling'ang'ana sisi zote tuliingia katika provincial schools by then. Yeah, so walijaribu.
Wote 9.
Wote tuko 10.
Wote 10.
Yeah.
Aha.
Wote tuliweza kupita pale, tukang'ang'ana, waling'ang'ana na sisi. Naam, so kupita pale kutoka Friends School Kamusinga sasa nikaingia chuo kikuu cha Moi.
Kabla uelekee chuo kikuu cha Moi, familia watoto 10, wote provincial schools. Which type of family was it? Unaweza ukazungumzia familia yenu kama ambayo ilikuwa fukara, makadri kadri ama lakini sidhani kama walikuwa matajiri kwa sababu umezungumzia baiskeli. Ilikuwaje hii familia hii?
Wazazi wangu wote wawili walikuwa walimu wa primary. Babangu, mamangu wote walikuwa wanafunza primary school. Yeah. Sasa ni hali ya kung'ang'ana vile unajua pale nyuma mwalimu wa primary anapata mshahara wake kuwa unafika hata 15,000.
Naam, naam.
Achukue loan apeleke moja. Unajua kama Friends School Kamusinga wakati huo tulikuwa tunalipa zaidi ya 40,000.
Naam.
Kulikuwa na mwingine St. Joseph's Boys, kulikuwa mwingine Naitiri, kulikuwa na mwingine Misikhu, Cardinal Otunga. Sasa walikuwa wanang'ang'ana ili sisi sote tuweze kupata elimu. Sasa ilikuwa hali ya kung'ang'ana. Now katika village tulikuwa at least tunangeweza kula nyama mwisho wa mwezi ile siku wameenda kuchukua mshahara, but tuling'ang'ana kama wengine. Nakumbuka nikivaa kiatu changu vizuri kabisa nikienda form 1, ambapo hata kuvaa kiatu chenyewe ilikuwa shida kwa sababu mkuu hukuwa umezoea.
Na una mguu unakataa, unaasusia.
Unasuzia kwa sababu hujazoea.
Unasema I'm not body.
Yes. So ni hali ilikuwa hivyo, hali ya kung'ang'ana. But nashukuru wazazi wangu walijaribu, japokuwa hali waliokuwa na mizigo mingi, but walijaribu kutuwezesha kwenda shule zote.
Generally, is it a life you can recommend for anyone's kid? Ama ilikuwa ni maisha ambayo kwa kiasi fulani you really don't think you lived so well. Umesema of course walikuwa wanang'ang'ana, and we understand some of our villages walimu wa primary ndio wale angalau hao ndio wamejaliwa kidogo katika vijiji vyetu na kadhalika.
Yes. Yes, hao ndio walikuwa angalau.
Ni maisha ambayo unaweza ukasema kwamba haikuwa mbaya na hutakuwa na tatizo iwapo watoto wako wataishi hivyo, for example.
Haikuwa mbaya Lakini watoto wangu wangeishi hivyo hivyo pia. Okay, kulingana na wakati ule ilikuwa kadri ya pale pale walikuwa ya maoko mbaya sana, hatukuwa mbaya sana, wacha niseme comparatively kwa wale wengine kabisa.
Aha. Lakini Mungu akunyimi kila kitu. Upstairs, kwa sababu kuelekea Friends School Kamusinga and you're talking about your siblings wote walikwenda katika provincial schools, and I want to believe haikuwa ati nisaidie barua, ninaomba barua, they merited.
Yes. Mlango ya nyumba nini? Yes.
It means upstairs you are
Upstairs bado nashukuru Mungu niliweza kufaulu kuingia katika Friends School Kamusinga. Yeah. Sisi zote nyumbani actually tumejaribu. Yeah, kwa kusoma tulikuwa tunatia bidii. And by the way, kuwa mwalimu, mtoto wa mwalimu ilikuwa ni lazima, kwa sababu utaendaje shule yake mahali anafundisha na ukuwe namba last, usiperform, itakuwa namna gani? Haingewezekana. Sasa viboko nazo tulipokea shuleni, nyumbani.
chuki
Nakumbuka tukiwa nyumbani, ilikuwa kila siku kuna preps. Supper tulikuwa tunapata by 6:30, right? So tukimaliza supper by 7 tumekaa mezani tunafanya preps. Na my dad alikuwa yule anaopatia kazi, anaenda kutembea kidogo, atarudi kitu saa 2 hivi, anachungulia kwa dirisha. Usingizi nao ulikuwa tamu vipi? Sasa wewe umeng'ang'ana na kulala badala ya kusoma. So angekuja na kiboko akuulize unasoma nini, umwelezee nasoma hesabu ama nini, anatakuuliza swali pale pale. Ukishindwa ni viboko. Hatukukuwa na stima. Sasa ujanja tulikuwa tukifanya, unatumwa kwenda kununua mafuta taa kwenye duka pale karibu, then unaambia yule ametumwa kwenda kununua mafuta taa, hakikisha nusu ya ile chupa, ilikuwa chupa ya Treetop, Fanta hizo, weka mafuta nusu, maji nusu kwanza, then ukienda kununua kama mafuta ya shilingi 20, unanunua mafuta ya shilingi 10, ukishamwaga kwa chupa unajaza na maji. Sa maji inakuwa chini, mafuta inakuwa juu, ili wakianza kumwaga kwa zile taa zingine zitatumika jikoni na kwingine, yale maji yamebaki ndio utamwaga kwa ile taa ya kupeleka wapi. Sasa hakuna kusoma ile siku. Tungefanya hivyo wiki moja, wiki mbili, ikagundulika.
ikagundulika. Naam. Tuzungumzie sasa, umetoka pale umekwenda katika chuo kikuu cha Moi. Tuelezee hali hiyo baada ya kidato cha nne.
Kidato cha nne niliweza kufanya vyema pale Friends School Kamusinga, waelewa ule wakati kilikuwa kinafanya vizuri kidogo. So nilifanikiwa kwenda kupata direct entry kwenda chuo kikuu na nikaitwa chuo kikuu cha Moi. Nilipoenda kule, my passion ilikuwa kufanya kazi ya communication, wanahabari na mambo kama hayo. Yeah, so niliingia pale na tukaanza kusoma. Kwa sababu nilikuwa kwa direct entry, nilifanikiwa kupata loan HELB. But ilikuwa napeana kwa shilingi 25,000 peke yake, haikuwa inatosha. Nilikuambia kuwa tumetoka kwa familia kubwa. Kuna wenzangu nyuma na baba alikuwa anashughulikia hao sana. So ilibidi nitafute njia ya kusurvive campus. Manake si kila siku utapiga simu nyumbani useme, oh, nahitaji pesa ya nini, oh, nahitaji pesa ya nini. Sasa nikaamua nitafanya vipi, tukaingia drama. So tulikuwa tuna act plays every after 2 weeks. Tuna stage show kwa shule na tunapata 30 shillings tuna charge 30 shillings mwenye ataingia kuwatch play. Na hiyo at the end of the week, I mean the weekend, tukishamaliza show at least tuko na kitu kwa mfuko. Ilinipea motisha nikaweza kununua, kwa sababu nilikuwa nafanya mambo na communication, nikanunua kamera yangu ya kwanza, video camera. Hiyo pia ikakuwa inanisaidia kutafuta hela hapa na pale, kukifanya video shooting and all that. Alafu nilikuwa na pia ningeweza kwenda kwa hizi mashule kufanya stand up comedy at some point na wenzangu. Then katika hizo mashule wangelipa shilingi 5 kila mwanafunzi. Ukitoka pale kwa shilingi 600, 700, uko sawa, weekend imeisha. Tulijaribu hivyo hivyo. At the end of it all tukamaliza, but passion yangu kwa vile ilikuwa Katika hii industry ya wanahabari na
Moi ulikuwa unasomea nini lakini?
nilikuwa nafanya mambo ya communication but major in film production and theater, right? Yeah. So kumaliza hivyo, nikaweza kununua kamera, nilikuwa na kompyuta na nilikuwa na TV. Kwa sababu hatukuwa sure, kosi ndio ilikuwa inaanzaanza. Ikakuwa sasa ukimaliza shule inatakana ukitoka ukuwe na mahali pa kuanzia. Si kama mwalimu utaenda shuleni uitishe nafasi uanze kufundisha ama other professions vile ziko. So ikakuwa mimi mwenyewe nijipange, nikitoka shule nitakuwa vipi. Kutoka pale nikaanzisha biashara zangu, kufanya ma wedding coverage, kufunza hata kompyuta pia nilikuwa nafanya vitu kama hizo. Shida ilitokelezea siku moja ambapo nilikuwa natumia generator na hii generator ilikuwa faulty. Siku moja nikaweka mafuta vizuri, kuanzisha kazi, ikachoma gadget zangu zote.
Hiyo ni baada ushamaliza chuo kabisa, sasa uko shughuli zako binafsi.
Nishamaliza chuo, yeah, niko shughuli zangu nyumbani.
Eldoret?
Nilikuja village hapa Kamukuywa.
Kamukuywa na. Sasa ndio hivyo generator nayo ikakurudisha square one.
Ikanirudisha square one. Actually iliniweka si square one, negative something huko chini, kwa sababu kurecover ndio anze tena ilikuwa shida. Kamera imechomeka. Kamera moja kuunda ile kamera kuuliza unaniambia 15,000. TV imechomeka. Kompyuta yenyewe imechomeka. Sikukuwa na lolote. Naam, kutoka pale nilijaribu kujicompose na nifikirie sasa what next. Nilichukua certificate zangu na shati mbili. Na nilikuwa na pesa karibu 1,000, 2,000. Nilipanda Eldoret Express kwenda Nairobi, kwenda kutafuta kazi. Kumbuka nilikwambia town yangu ya kwanza nilijua vizuri ni
That was the first time unakwenda Nairobi.
yes, hiyo ni first time kwenda Nairobi.
We pia nawe hata we pia kuwa serious. Baada ya campus ndio.
Ningeenda Nairobi kufanya nini kakangu?
Haukuwa hata na girlfriend Nairobi hata.
Nilikuwa mtoto mtakatifu.
Mtakatifu kama mimi.
Wewe mtakatifu sana. Tutachunguza hayo.
Mtazamaji, ndio hapo basi. Wakati mwingine, wakati unadhani kwamba mambo yanatengenea, wakati unadhani kwamba mambo yameanza kuimarika, yanaonekana kwamba ni mazuri, sometimes you get setbacks maishani. Upata kwamba umerudi, uko umesonga hatua 5, umerudi hatua 7 nyuma. Sasa nataka usikie, najua wengi wakishafika pale kwa hatua 7 nyuma wanaamua kwenda kwa duka la kamba za ng'ombe, sema unauzaje kamba? Chukua kamba yake, tafuta mti, amua kujiitia kitanzi, ama anaenda ananunua dawa ya panya, anameza na anakunywa maji. Sasa wakati mwingine huwa sivyo bwana. Wakati mwingine wakati unarejeshwa nyuma hivyo inakuwa kwamba unapata sasa momentum na bidii na juhudi na msukumo mkubwa na mpana zaidi wa kuweza kuanza, and you never know it. Wakati unaangalia tena unapata haya, nilishapita kumbe hata kwa zile steps 5 ambazo nilikuwa nimeachieve kabla niweze kurejea nyuma. Naam, sasa ndo hapo umefunga safari uelekea Nairobi,
Nimefunga safari nikaelekea Nairobi.
mara yako ya kwanza kabisa.
Mara yangu Nairobi ya kwanza kuelekea Nairobi. Sijui naenda wapi.
Ehe, ehe.
Mwanzo sijui naenda wapi. Kulikuwa na rafiki yangu alikuwa Nairobi kule, alikuwa anafanya kazi lakini si ile kazi ingempatia mapato mengi vile.
Naam.
Na alikuwa rafiki yangu kuanzia kitambo. Tulikuwa na yeye michezo ya utoto, kila kitu. Alikuwa ule rafiki wa dhati. Nikaongea na yeye nikiwa kwenye gari naelekea Nairobi, nikamwambia kaka, mimi nakuja Nairobi lakini sijui naelekea wapi. Alinielezea nishukie Machakos Country Bus. Then nichukue gari ya kwenda Kawangware. So nikaenda Kawangware, akanipokea. Na kwa sababu ya unajua hali ya uchumi na kazi yake haikuwa nzuri kabisa, tukaenda kwa room moja na ako na familia. Alinipokea nikakaa pale. So kitu cha kwanza Nairobi kujua ilikuwa kujua Nairobi ni nini, iko wapi. So ikawa natembea kutoka Kawangware niende nijue Nairobi kwanza iko wapi.
Mara ya pili nijue ni mahali gani naweza tafuta kazi, ndio sasa nianze kutafuta ile kazi. Waelewa? Sasa hiyo ndio ikakuwa miezi yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuandika hata CV peke yake ilikuwa sija, mpaka uelewe vile mambo yanaenda ndio ujue ni wapi kwanza utaandika CV kivipi upeleke kazini. So I mean kwenda kutafuta ile kazi. Ikawa tunaenda nikitafuta kazi, nikitafuta, kuna mahali na Odeon.
Odeon Cinema.
Odeon Cinema, kuna mahali walikuwa notice board, unatafuta pale kazi. So kuna watu wanatafuta kazi yoyote tu ile ile ungepata ningefanya kwa sababu sikuwa na njia ingine. Nakumbuka nililagaiwa kwa sababu walitangaza pale kazi ya kufanya kwa supermarket, alafu ilikuwa iende Mombasa, so wakapeana direction kwa ile poster kwenda pale, naelekezwa kwa lodging. Kufika lodging, hapo ndio nafanyia interview. So kuangalia mazingira nikasema hapana, mazingira pale hapa hivi nachezwa. Nikaambiwa nitoe 2,000 ndio nipewe hiyo kazi, nikapotea hivyo, sikurudi. So nikaendelea kutafuta, but kafika mahali haikuwa inatokelezea. So ningeenda town nirudi Kawangware, but kwa sababu hujafanikiwa, in most cases nilikuwa nikifika town nitafute kazi kuanzia 6, nilikuwa natoka 5, nakula mandazi moja, ufike town utafute kazi, ukishafika saa 5 kazi ya kutafuta kazi imeisha, tunaenda Uhuru Park, unalala kuanzia saa 5 mpaka saa 9, unaanza kutembea kurudi Kawangware. Ikakuwa hivyo hivyo, then umetupa CV kama 50, hakuna mmoja umeitwa.
Na huyu ni graduate.
Ah, ni graduate. So ikabidi sasa nibadilishe njia vipi, nikabaki kukaa mtaani. So ni gumzo tu na watu wa Kawangware ndani ya pale mahali ya busaa wapi kutembea, lakini sikuwa nakunywa busaa, ile kutafuta company. Nikajuana na wale watu wa Kawangware kijijini tu, waelewa vile mambo yako. So naamka asubuhi, badala ya kwenda town, unaanza kupiga gumzo. Rafiki yangu mmoja akanipigia simu kule Tanzania, akaniambia huku watu wajasoma sana na wewe uko na degree, unaweza kuja ukajaribu bahati yako. Nikaanza kumuuliza nitafanya vipi, akaniambia tafuta work permit uje tutafute. Nikatafuta work permit, nikapanda mpaka Mwanza, Mwanza Mwadui. Fika Mwadui akanipokea, but yeye alikuwa ni dereva, mimi sikuwa najua kuendesha, I mean kufanya kazi kama hiyo. Tukaanza kutafuta. Tanzania walikuwa very strict, kama una work permit hautafanya kazi.
Utafanya kazi. Aha.
Nikaitiwa kazi Radio Kahama, nikaenda nikafanya interview, nikapita, nikaambiwa sasa kufanya documentation, kuuliza work permit sina, wakasema samahani kaka, hautaruhusiwa.
Au kumemaliza kwa process work permit, eh?
Sikuwa na work permit. Work permit process refu, hiyo ilikuwa tu traveling permit. Nikaitwa Radio Free Africa, ikakuwa vile vile. Nikaenda kwa shule fulani inaitwa Mwadui Secondary kwenda kufunza tu hata kama English literature, nikingoja ngoja nione njia ya kupata work permit. Pale pia wanahitaji work permit. Nikaenda shule nyingine inaitwa Shinyanga, ikakuwa pia shida, ikashindikana. Kazi niliyopata ni kufyeka kwa barabara kuelekea Mkodini. Nilikuwa nalipa 150 ya huku ya Kenya per day.
Per day.
Yeah. So ikawa kazi ya kufyeka barabarani hivyo hivyo. Nikifanya hiyo kazi
Hiyo ni kama muda upi tangu uweze kugraduate kutoka chuo kikuu cha Moi? Nairobi ilikaa muda gani approximately? 1 year, 7 months.
7 months. Yeah.
Aha.
So kufika pale nikaona hapana, ni vigumu. So work permit ilikuwa ina expire. Nikaenda kurenew mahali panaitwa Shinyanga.
Niruhusu nikurejeshe nyuma kidogo.
Yes.
Pale Nairobi yule bingwa ambaye ulikuwa unaishi naye, how was the treatment?
Yes. Alikuwa sawa. Huyu jamaa namshukuru kabisa.
Ilikuwa sawa eh? Katika chumba kimoja. Kwa hivyo yeye alikuwa accommodate kama kwamba anaitwa nani?
Yes. Alini accommodate Wycliffe Barasa.
Bado rafiki yako eh?
Kabisa, kabisa.
Yuko wapi sasa?
Yuko Nairobi, amepata kazi nyingine, nashukuru. Bado ni marafiki wa dhati.
Si rahisi bana.
Si rahisi.
Nairobi ukipata mtu ambaye
Hata bibi yake pia namshukuru sana, aliniweka vizuri mpaka ilifika mahali mwenyewe unaona nimekuwa mzigo kwa hawa watu, lakini mpaka una dodge kupata I mean lunch, hizo meals utaki ukae pale kwa sababu hakuna contribution, unajaribu kudodge
Out of guilt. You feeling guilty of course. Lakini si rahisi ukipata Nairobi mtu ambaye anakuaccommodate.
wale
Mtu alikuwa anasema juzi kwamba Nairobi mtu atakuongelesha tu wakati bado uko huku, kuambia vile, oh, ukiwa mtaani uniambie, ukifika Nairobi uniambie. But ile siku unaingia kwa gari sasa unamwambia vipi kaka, niko kwa gari naja Nairobi, simu yake hamtazungumza tena, mtazungumza tena ile siku nyingine, atakwambia simu ilizima.
Lazima simu.
Naam, kwa hivyo ndio ile unafyeka barabara. What was going through your mind? Kwamba mimi ndio huyu niko Tanzania, ninafyeka barabara, nina degree yangu.
Haikuwa rahisi, maisha ilikuwa imefika mwisho na niliona kama masomo haina maana, manake sikuona maana ya kuumia sana kwenda shule alafu anze kufanya kazi kama hiyo. Kwenda kurenew work permit pale kwa sababu ilikuwa nilipewa mwezi moja ku expire, kwenda kurenew nikashikwa kwa sababu ili expire na Sunday, mi kwenda on Monday, ukaniuliza mimi Mkenya, mwadui wewe, kuna mining pale nafanya nini? Kuna biashara nafanya na hiyo biashara si mzuri, na unajua kula waamini wa Kenya. So juu ya hiyo wakaniweka ndani, ikabidi tu negotiate. Nikapigia huyu jamaa yangu akanitumia pesa, akafanya tuongee hongo kidogo, ndio nikatoka. Kutoka nikajiuliza, hapana, siwezi acha kufyeka nyumbani kwetu, nifanye kazi ya mkono nyumbani kwetu, nikuje nifanye Tanzania. So ikabidi nirudi Kenya. Kurudi Kenya, maisha ikawa sasa what next? Singerudi nyumbani village, nikabaki Nairobi, nikaambia rafiki yangu niruhusu tu sasa kulala peke yake, hiyo ingine mwenyewe nitajitetea. Nikaanza kazi ya mjengo, nikafanya mjengo ka mwezi mmoja. Then waka advertise kazi ya security, kwenda kwa security Wells Fargo. Rafiki yangu akaniambia Wells Fargo wana recruit guards, unaweza jaribu. Ai, nilikimbia mbio. Kwa bahati mbaya jamu ikanishika kwa walikuwa wanafanyia Embakasi. Embakasi, then kufika Nyayo pale Nyayo Stadium nikashikwa na jam, so sikufaulu kufika katika hiyo recruitment.
Naam.
So nikaachia pale, then nikaendelea na kazi yangu. Alafu baada ya mwezi mmoja pale nikifikiria sasa, nikaanza kutafuta kazi yoyote. Now the only forthcoming job ilikuwa ya mjengo na security.
Mjengo.
So ilikuwa niende sasa kwanza kutafuta security, kwa sababu wale tulikuwa nao na walikuwa wanaonekana at least wanafanya vyema ni wale walikuwa wanafanya kazi ya security. Ilikuwa rahisi kupata. So nikaanza kufikiria niende security, niendelee na mjengo kidogo kidogo hivyo hivyo. Rafiki yangu akanipigia simu kwa sababu shule nilikuwa vizuri katika script writing. Akaniambia nimepata contract ya ku shoot advert. Kuja tafadhali tusaidiane kupate hii contract, I mean tutengeneze hii kazi and then tugawane pesa. Nikaona oh, ilikuwa kitu nzuri. Nikaenda pale tukatengeneza script, tukafanya casting, tukafanya hiyo mambo yote, but ikakuwa saa kutafuta studio ya kufanyia recording. Tukapata studio moja pale Nairobi. Kwanza kutengeneza the guy mwenye alikuwa anatengenezea the editing and all that, sikufurahia vile alikuwa anafanya. Nikamwambia niruhusu mwenyewe nifanye, tutakulipa pesa yako. Then akaniruhusu, na vile nilikuwa nafanya, kumbe alikuwa ana observe, na mkubwa wake alikuwa pale akaniangalia nikifanya. Vile tulimaliza hivi tukawalipa, akaniitisha namba na nikapata kazi hapo ya studio. Kupata ile kazi nilikuwa akaniambia nataka ni kuobserve for about 2 months, na kwa hii 2 months nitakuwa nakulipa shilingi 100 kwa mwezi, I mean shilingi 100 kwa siku.
Kwa siku. Aha.
That means per month alikuwa analipa 2600 na huko Nairobi. Na unaelewa kazi ya studio vile iko. Ukiingia saa 2 kwa studio kama hii utatoka very late. So alikuwa anapata contracts nzuri. I remember nilifanyia kazi moja ya documentary na ilikuwa ya tours and travel, na walikuwa waende nayo. So nikaona mpaka invoice amepata 370, and that's the only day anipatia shilingi 500 kwa hiyo kazi. So nikang'ang'ana hivyo, bahati nzuri rafiki yangu akaniambia Kenya back, no, before that kuna client moja pia akakuja pale akaniambia Anataka kutengenezewa wimbo, niende nimfanyie shoot. Nikaenda nikamtengenezea, kumaliza akataka kunipoach. So tukaelewana ataniweka atanipoach na atafanyia na pesa ngapi. So akasema atakuwa ananilipa 10,000. Nikaona hapa ni breakthrough. Wacha nianzie pale. So nikaenda kwake, inaitwa Gospel Media Service kwa studio. Kwa pale kwa studio tukapelekana tukafanya, but ni kama pesa ikuwa inaenda vizuri, nikachana naye, nikasema hapana, afadhali nifanye mambo ingine kwa sababu anilipi kwa mwezi moja, miezi mbili, nikasema hakuna haja na unakaa pale. Nikaanza kufanya writing for Nation ile as a freelance, nikaanza kuandika articles. Hizo articles zikakuwa zinanilipia kidogo, but nikajiuliza nao nikiendelea hivi nitafika wapi? Idea ya kufanya masters ikakuja ndani. I didn't have any amount. Nikaenda University of Nairobi nika apply for masters. Ku apply for masters nikapata barua, but sasa hakuna pesa. Semester ya kwanza itakana 80,000. Sina pesa, but niliingia class jioni. Nikaanza kusoma, sina jioni hivyo hivyo. Then I created a rapport na watu wenye wako kwa finance, si kwa finance, kwa faculty, wakakuwa wakiniruhusu nikifanya mtihani.
Finance.
Ukipata 200 umwambie bwana nimekosa ndio hii. Niliweza kusurvive hivyo mpaka nikamaliza coursework. Kumaliza coursework, Mungu akanifungulia nikapata, nikakuwa nitafute pesa. Hii pesa nitatafuta vipi? So as I was writing for the newspaper, KBC pia nikakuwa najaribu sasa kwenda kung'ang'ana nao kuona kama naweza penyeza and all that, hizo manini zote. Nikakuwa unaambiwa kuja hivyo hivyo, lakini haikufanikiwa vizuri, nikakaa pale. So ikabidi sasa niingie kwa bank. Kuna wakati bank ilikuwa inaajiri the graduates sana. So nikaingia Kenya Commercial Bank. Kuingia Kenya Commercial Bank wakanichukua kama microfinance kwa credit trainee. I mean graduate trainees. So nikaenda pale nikaanza kufanya Nandi Hills. Hapo sasa target yangu ilikuwa nikishapata nipate hiyo pesa nitaenda nilipe masters nimalizie sasa then nitoke.
Umalizie sasa.
Nikamalizia, nikaenda nikafanya, nikamalizia, nika graduate. Ku graduate ndio sasa nikaanza sasa kutafuta kazi ya yenye nilisomea kabisa kabisa.
Kumbuka ni Daktari Simiyu Kennedy, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kibabii, akifunza masuala ya wanahabari katika chuo hicho, na tuelezea tu safari yake ilikuwa vipi, alipitia yepi, experiences zake zilikuwa zipi kabla ya kuweza kufikia hapa tunapomjua sasa Daktari Simiyu. Kabla ya Daktari Simiyu of course, ilitengenezwa hii Daktari Simiyu. Kabla ya hapo bila shaka ndo hapo ametuelezea stori yake ilivyokuwa. Na sasa wewe ndio huyo, ukawa Nandi Hills kwa muda, fast forward ukaja sasa mpaka Kibabii.
Yes. Kufika Kibabii nilienda from Nandi Hills nikaenda Multimedia University. Hapo ndio nilianza kufunza vizuri kabisa. Although nikikuwa pale nyuma Nikaso pia nilifunza Zetech College by then, nikakuja Zetech University. Nikakuwa in charge of hizo equipment zao studio, as a studio manager, but nilikuwa na juggle huku na huku. Then nikaenda from Multimedia University nikakuja Kibabii. So Kibabii nimekaa pale, huu ni mwaka wangu wa 5. Yeah, nikifunza 5 years.
5 years Kibabii.
Yeah.
What kept you going? You never gave up seemingly, mpaka kwenda kufyeka Tanzania. Kuna vichaka vingi huko Kenya, lakini I don't know nini likutoa tu mpaka huko Tanzania huko ukawa unafyeka huko Mwadui na kadhalika.
Correct.
Nini ambacho kilikuwa kama your motivator ama your motivation? Nini ambacho it kept you going?
Kwanza mimi mwenyewe kwetu ni second born. Kwa second born nikakuwa na ile sikutaka ni let down my family, my dad na kila mtu. So ilikuwa ni set pace kwa wenzangu wakija waone ukweli, tuko na direction. Na my dad alikuwa ananiambia we are molding you, na nikishamalizana na wewe, wewe utashikilia wenzako utembee nao. So hiyo tu peke yake ilikuwa inanipatia ile ari ya kuendelea kusoma na hivyo kadhalika. Mimi mwenyewe siko the A material.
I'm an average student. But kitu ilikuwa inanisukuma kabisa ni nilikuwa na ambitions. Ambitions zangu by the way ziko mingi. Ukiniambia watu wamefika sasa, mimi sijafika. Labda ndio nimeanza. Kwa sababu sipendi, napenda new challenges. Nikipata hii sahi, nikifanya sahi, I don't like being in a comfort zone. Niseme ai nimepata iko namna hivyo. What is challenging you ukikaa pale? Unataka ukue wapi? Miaka 3 ukikaa mahali pamoja, you doing the same thing, sipendi. So hiyo peke yake hunifanya nikuwe na ile motisha, kuwa na ile ari ya kutaka kujua mengi, kuexplore huko nje na kuna nini, alafu niweze pia kufanikiwa katika maisha. So hiyo kabisa kabisa imeni push kufanya vitu zingine. Kutoka pale my PhD nilienda nikafanyia South Africa. Kwanza nilianza Jomo Kenyatta, nikamaliza coursework. I mean, sikupata ule mtu wa kunisimamia hiyo area nilikuwa nifanye research na nikuwe an authority in, ile unapenda ufanye mwenyewe. Sikupata mtu wa kunisimamia vizuri.
That was when?
That was in 2015.
2015.
Yeah.
Ukiwa hapa Kibabii, eh?
And kwanza nimekuja Kibabii. Nilianza 2013 mpaka 2015 nikikuwa Jomo Kenyatta. And then sikupata ule wa kunisaidia vizuri niweze kupata.
Online ama physically South Africa ulikuwa?
Physical nilikuwa naenda sandwich. Yeah. So kwenda South Africa kwenyewe kunahitaji pesa. Sikuwa na scholarship. Nikaongea na wenzangu nikasema si tujaribu hii maneno, nikasema boss wewe hiyo ni tall order, hautaweza. So nikajitwiga pale kutafuta pesa. Na unajua kwenda South Africa pia kusoma kwenyewe pia hiyo pesa na kazi na familia, hizo vitu zote hazikuwa rahisi. But nikasema because nataka nini? Nataka kupata PhD. Yatakayofanyika hapa katikati sitaki kujua sana, lakini wacha nijaribu.
You keep your eyes on the ball.
So yes. Uzuri wangu nikitaka kitu ya katikati haitanibabaisha. Utakutana na watu wakuambie, my friend, hii haitawezekana. Wakupatie examples, nani alijaribu akashindikana, nani akajaribu akashindikana. Wajaribu kupaint ionekane kuwa it is not possible. What is not possible is what I like. Ukiniambia usiende pale kuna kitu fulani watu wanatoroka, kwangu wacha niende niangalie ni kwa nini, ndio nikuje niwaelezee, kwa sababu si kila mtu amekuwa pale. But wewe umekuwa na experience yako tofauti, si ndio? Na ukinipatia utanipatia kulingana na experience yako, si ndio? Mimi wacha pia nikuwe na experience yangu ili naweza kuelezea vile kule kwingine huko. So ilikuwa safari mrefu pia kusoma. Sometimes unaenda, I mean, ukienda huko unajua trip moja unachukua, you spending trip moja peke yake you spending around 130 kwenda kurudi, that is air ticket, na ukae utumie hizo maybe hizo facility ndio urudi na uendelee hivyo hivyo. So haikuwa rahisi. Haya, kusoma kwenyewe si kitu rahisi. Unaamka 2, unaamka 3 kusoma. Na unajiuliza kwa nini ni lazima mtu akuwe na PhD ndiye aishi? Si lazima.
No.
Mbona unajiumiza? Right? But because mimi langu ni kupata ile nataka, huwa nang'ang'ana. Nasema hata wengine wacha wafanye vipi, and then kuteseka ni kwa muda tu.
Are these papers helping? I mean, I was being shocked yesterday. Kuna jamaa wangu mmoja alikuwa ananiambia kuhusiana na someone. In fact, I'm supposed to visit the guy, tuzungumze naye aniambie experiences zake ziko vipi. Somewhere in Ikolomani, kuna jamaa mmoja na umri wa miaka 40. I was being told story yake jana kwamba ana is it masters or PhD, one of the two, ana miaka 40 lakini hajawahi pata kazi, anakaa kijijini. Is it something he's doing wrong? I mean, are these papers even beneficial?
Naam, Dalmus, kuna sababu ya kupata hizo papers. Wewe ukienda kutafuta papers upate kazi, utakuwa disappointed. Sasa unaenda kusoma kwa nini? Sasa kuna CBC.
Hii CBC ni kuprepare watoto kupata kazi ama ya kufanya namna gani? Sasa ukienda kufanya degree yako, kwa sababu kwa mfano ya wanahabari, unafanya wanahabari ili ufanye namna gani upate kazi ya wanahabari. But unaweza fanya hii wanahabari na ukuwe self-employed. Kama unafanya ku benefit wewe mwenyewe itakusaidia. Mwalimu anaenda kutrain ila employer na TSC. Unaweza fanya usomea ualimu na usiangalie TSC. Hilo ndio swali watu watakana wajiulize na vijana wengi watakana wajiulize. Ukienda shule, unaenda shule kutafuta kazi ama unaenda shule upate skills za kufanya kitu fulani? Ule jamaa wako unasema ako na masters or PhD na hajapata kazi, alisoma hiyo PhD ya nini? Alisoma hiyo masters aifanyie nini? Tukikuwa na hiyo mind mentality ya kuwa naenda nisome nipate kazi, hapo kuna shida.
Hapo iko shida. Najua una deal na vijana wengi pale katika chuo kikuu cha Kibabii na kwingineko ambako umekuwa umezungumzia Zetech kule nyuma, umezungumzia multimedia na kadhalika.
Yeah.
What is it youth are doing wrong? Ni nini ambacho vijana ambao wako katika vyuo vikuu, katika colleges, we are doing wrong? Ni nini, wapi tunafeli kama vijana?
Siwezi sema tunafeli, manake maybe the system ndio inafanya tunafanya hivyo. Watu wakiingia kusoma vile nimekuelezea, wanaenda kusoma kufanya nini? Ukikuwa na kwenda kusoma kufanya kitu fulani kama kuwa mwalimu, we ukisha kutrain ukuwe mwalimu, ukitoka utakuwa nini? Tukitoa hiyo TSC hautasoma ama utasoma? Manake mahali tunaenda vibaya ni kila mtu ametarget kufanya nini? Kupata kazi. Kila mtu ni kupata kazi, kupata kazi, kupata kazi. Kuna njia za kufanya ili ukishasoma ujiajiri ama ucreate employment. Use your brain to do something different from others. Waelewa? Yeah, tumia hiyo elimu yako ikusaidie kufanya kitu tofauti kulingana na hiyo. The conventional way tumetrain, and I think it's the system yenye tuko nayo. Conventional way kuwa nataka ufanye course fulani ili ukimaliza upate kazi. Ukishapata kazi unatulia, bas maisha imeisha. There's nothing else you're looking up to. Even research, hakuna mtu anaweza fanya research kwa sababu yeye kazi yake ilikuwa kupata kazi. Manake akishapata kazi amepata. But ukiangalia system za country zingine huko Canada wapi, tuna train huyu mtoto, tuna train huyu mwanafunzi at the university level. Ukimaliza, can you use that skill that you have learned to create employment?
Kando na uhadhiri, kuna jingine lolote ambalo unafanya sasa hivi? Ama you more into masuala ya elimu, ufundishaji, kuna labda lolote nje ya uhadhiri ambao unafanya sasa hivi?
Kwa sasa niko na kampuni tunatengeneza the media content. Hiyo kampuni inaitwa Guidelight Media. So tunatengeneza content for the media. Yeah, mostly hiyo ndio tunafanya. But tunafanya mentorship pia, nafanya na niko involved in mentorship, kumentor watoto as far as career development is concerned. Tunakuwa na vikundi and all that. And then pia napenda mambo na drama, so we make films. Tuna participate kwa film festivals. So far we have one, two. Kulikuwa na 72 Media. We became, my company, we became the second best as far as the documentary category is concerned. Then kuna another feature film that was done, that was submitted to the Great Lake International Film Festival, ambapo pia tulikuwa the first runners up. So mostly pia tunajaribu kuleta the vijana pamoja kupitia kwa film production, because that is my area yenye nilifanya the highest level. So basically hiyo tunafanya sana sana.
Kwa sekunde 30, bado una ndoto ama wewe saizi mambo ya elimu nimefika sasa ni kukula matokeo ya jasho lako?
Ndio tumeanza. Kwangu sasa ndio maisha yameanza.
Sasa unataka kusomea nini? I mean, una PhD, bado unataka, I mean, sikuelewi sasa.
Eh? Kusoma sawa imeisha. Now ukimaliza, ukifuzu unaambia we are giving you the powers to read and do what appertains. So nafanya what appertains to what I was given.
Sasa with the skills that we have learned, yeah, the skills that we have learned, we need to share, we need to develop, we need to do research.
Bado kuna mambo mengi.
There are so many things around yenye takana kufanya. So kuna research, kuna vitu mingi.
Asante mwanahabari mwenza, anaitwa Rasogege. Sema nitazama mwanahabari katika chombo mojawapo cha habari hapa Bungoma, sema nafuatilia. Tumalize, naomba utoe wito kwa mtazamaji, kijana ambaye amekuwa anatufuatilia tokea popote pale alipo, labda napitia hali kama yako. Sometimes I get so shocked kwamba miaka kadhaa sasa baada ya mimi kuweza kutoka chuo kikuu, 5 or 6 years baada ya mimi kutoka chuo kikuu, bado kuna wenzangu ambao tulisoma nao bado nakwambia we still tunatafuta breakthrough, bado tunatafuta, and of course there are those ones who are already doing well.
Mtafanikiwa.
Unajua maisha siku zote wanasema ni foleni, kuna wale wamefika, kuna wale wanaanza na kadhalika.
Hazifanani. Yeah, ni kweli.
And sometimes some of them, and of course it's normal, utaona kana kwamba yokata tamaa, ni kana kwamba anasema haisaidii, ni kama unaweza toa wito gani kwa vijana ambao wanatutazama tukimaliza?
Kwa vijana ambao mnatazama saizi, ningependa kuwatia moyo kwa sababu maisha ni unaipeleka vile unaona. Mwanzo kabisa ningetaka kusema kuwa kama wewe ni kijana na uko na maono yako, it doesn't matter ni wakati gani. Fuatilia hiyo ndoto yako na ujue unahitaji nini, una uwezo gani na unaweza fanya nini na upate kile unachotaka. Kitu muhimu kabisa ni kufocus. What do you want in life? Every person has got a talent, a unique talent, but if you're not very careful, hauwezi realize your talent. So baki, jua talent yako ni nini, vumilia and be creative. Get out of your ile kusema mi nataka hii na hii. Get out of it and think outside the box. In fact, toa box na uangalie unahitaji nini. Ukishajua kile unahitaji, then go for it. Hizo challenges zinakuja hapo katikati ni just challenges. Huwezi enda na urudi nyuma kwa sababu umepata challenge. Focus, push, persist and you'll get what you are looking for.
Nitakuwa namwalika zaidi na zaidi. Kumbuka anafanya mambo mengi kabisa ikija kwa mentorship, career development na masuala kama hayo. Bila shaka nitakuwa nampatia mialiko zaidi tukizungumza naye majaliwa hadi Jumatano ijayo. Asante Daktari Simiyu Ken kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii, kazi safi, endelezea pale pale.
Nashukuru sana. Nashukuru kabisa.
Mtazamaji, usisahau kwamba kila siku ya Jumatano tunazungumza na watu ambao wameweza kufaulu maishani licha ya changamoto tofauti hapa na pale. Majaliwa Jumatano ijayo nitakuwa naye mjasiriamali mmoja na mkewe, atakuwa nafika hapa waweze kutueleza safari yao imekuwa vipi, maisha wamepitia yepi. Rafiki yangu mkubwa sana anaitwa Jerry, nitakuwa naye hapa Jumatano ijayo akitueleza safari yao imekuwa vipi, changamoto zipi, na vilevile labda kuweza kukupa motisha ewe mtazamaji pale ulipo. Asante daktari kutenga muda wako kuwa nasi.
Nashukuru kabisa.
Bila shaka tutafurahi zaidi kuwa nawe zaidi na zaidi. You're one resourceful person.
Nimeshukuru kabisa.
I wanna say thank you.
Thank you so much.
Asante Kelvin Kibet kwa uelekezi wa aina yake kabisa. Majaliwa kesho asubuhi atakuwa hapa Eric Lumbasi, West TV Staftahi, awamu ya Alhamisi. Shukran na kutakia wakati mwema. Endelea kuwa nasi, bila shaka siku njema. Kwa heri.